La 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 la.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji, karibuni tena katika kipindi cha sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiangalia mafunzo na mazingatio ambayo tunayapata katika maisha yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tukizungumzia mikakati ya Makureishi, mikakati ya kupambana na dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuliona kwamba Makureishi waliamua kuwa na mikakati ya pamoja, mikakati ile itakayoweza kuiua kabisa ile dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla haijaenea. Na wakaanza na mkakati wa masuala ya propaganda. Jambo lile akapewa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abi Lahab. Lakini wakaja na mkakati wa kumbrandi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumpa jina moja ambalo litakubalika kwa Waarabu wote kwamba ndiyo matatizo alionaye Mtume, na mwisho wakakubaliana kwamba wamuite Mtume kwamba ni mchawi. Huu ulikuwa ni mkakati wa pili. Lakini vile vile wakaendelea na mikakati mingine kwamba tuweke na mikakati ya ziada ya kutia nguvu hii mikakati ambayo tumekwisha iweka. Mkakati wa tatu ambao uliweka ni mkakati wa kuchafua dawa yenyewe. Sio tu kumchafua Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa ile dawa yenyewe anailingania tuichafue. Kwa maana nyingine ni kwamba saa nyingine unaweza wakaja watu wageni mkawaambia kwamba huyu mtume ni mchawi na hivi na hivi, lakini bado akisema pamoja na uchawi nataka tumsikilize. Unajua kuna watu wana akili huru, kuna watu wengine wana akili za kushikiwa, na hii ipo katika jamii, ndugu zangu Waislamu na wote mnanitazama. Kuna watu wengine hatumii akili yake, yaani anaweza akaja akakwambia bwana fulani mtu mbaya sana. Vipi? Unajua bwana amefanya 1 2 3 hivi na hivi na hivi na hivi. Msikia siku moja mimi anakuzungumzia wewe vibaya sana bwana, wakati wewe nahisi kwamba mko karibu sana. Sasa mtu mwenye akili za kushikiwa anaamini yale maneno moja kwa moja, wala hataki kufanya balance ile story, na anaanza kumkatia ndugu yake, anamnunia uhasama, hapokei simu zake, hamtembelei, mpaka mtu anakuja kushtuka, miaka imepita, miezi au mwaka umefika, anakuja kumuuliza bwana vipi, mbona yuko hivi? Anaambia wewe hivi na hivi na hivi. Akija kuja kuzungumza nakuta kwamba hakuna katika yale, hakuna hata kimoja, lakini alishachukua maamuzi. Lakini mtu mwenye akili huru ni yule mtu ambaye anaposikia maneno anayafanyia kazi, hatoi judgment, hatoi maamuzi, anayafanyia kazi mwanzo. Sasa hawa mushirikina wa Maka walielewa kwamba kuna watu wa aina hiyo. Kuna watu ambao ukimwambia tu anakusikiliza. Hawa inatosha kuambia Muhammad mchawi. Ah, mchawi basi sitaki hata kumuona. Kabisa sitaki hata kumuona wala asinisogelee, mchawi ataniroga mimi. Kwa hiyo tayari amekusha amini. Lakini kuna wengine atakuuliza mchawi? Kwa nini mchawi? Imekuwaje akawa mchawi? Amefanya nini mpaka akawa mchawi? Wewe una ushahidi gani kama ni mchawi? Atakuhoji. Akishindwa kumkinaisha atakwenda kumuona mwenyewe aone maneno uliyomwambia je ni sawa? Kwa hiyo mshirikina wa Maka walikuwa wanaelewa. Sasa watu wa aina hii tusiwaambie tu kwamba Muhammad ni mchawi peke yake, tuwaambie kwamba hata dawa yake anayelingania haiko sawa sawa. Tuchafue na dawa yake ili kutia nguvu yale ambayo tunayasikia. Kwa hiyo ulikuwa ni mkakati wa pili. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameurekodi katika Qur'an.
Na amemwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawa ndugu zako Makureishi, hawa Makureishi wanasema nini kuhusiana na dawa ambayo wewe unaizungumza. Allah subhanahu wa ta'ala akairekodi katika sura Al-Furqan, anasema in hadha illa ifkun iftarahu wa aanahu alayhi qaumun akharun. Hayakuwa haya maneno anayazungumza haya Muhammad isipokuwa ni uongo, ni uzushi, ameuzua. Lakini haitoshi tu uzushi, huyu amesaidiwa na watu wengine. Kuna watu mashetani, kuna majini, kuna watu wanamsaidia huyu Muhammad kuleta haya maneno ili kuweza kuyafanya nini, kuyazungumza. Allah anasema haikuwa hiyo isipokuwa ni dhulma wa zura, na umeleta uongo na vitu vya dhulma. Lakini ilikuwa ni mbinu ambayo wanaitumia kuonyesha kwamba Muhammad anayezungumza sio ya kwake. Kuna watu pembeni wanamfundisha, kuna majini wanamfundisha, kuna watu wasiokuwa Waislamu wanamfundisha, ndio maana anazungumza haya maneno. Yote ni katika njia ya nini? Kuizuia dawa isogee. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamrekodia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia asatirul awwalina iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. Hizi ni kauli za watu waliotangulia, ni story za watu waliopita, asatir, mambo ya kubuni ya zamani kabisa, kama vile visa vya pauko pakawa vile vilikuwa vinazungumziwa. Huyu bwana kahadithiwa huko na kuna mtu anamwandikia hizi story, anampa, anamwambia Muhammad, nenda kasome story hizi, sio yeye. Haya ni mambo yaliyopitwa na muda. Kwa hiyo zote hizi zilikuwa ni mbinu ambazo Makureishi walikubaliana wazitumie. Hii ni mbinu ya tatu tunaizungumzia ndugu yangu mtazamaji. Mbinu ya kwanza ilikuwa ni mbinu ya propaganda, Abi Lahab aliweza kuifanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Mbinu ya pili ilikuwa ni mbinu ya kumbrandi mtume na kumpa jina moja. Al-Walid ibn al-Mughira naye aliweza kuwakinaisha makabila mengi ya Kiarabu. Lakini mbinu ya tatu ni kuichafua dawa yenyewe, kwamba hii anayelingania Muhammad hii ni mambo ya kubuni, uzushi mtupu, na haya yanafundishwa na mashetani. Lakini vile vile kuna watu wengine wanamwandikia andikia stories zilizopita zile, wanampa ili aweze kufanya nini? Kutudanganya na kutupotosha. Kwa hizi zilikuwa ni mbinu ambazo walitumia Makureishi, na hizi zilikuwa zinamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alikuwa na pupa. Mtume alikuwa na pupa, anaona watu wake wanaangamia, anaona watu wanaabudu masanamu, anaona dhulma katika jamii inaendelea. Yeye kapewa na Allah subhanahu wa ta'ala nafasi kubwa ya kuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ana jukumu la kuwaongoza watu wake, lakini hawa wanaweka vikwazo watu wasisikie. Haya yalikuwa yanamuuma sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu yangu mtazamaji, unaweza ukaelewa hisia za Mtume sallallahu alaihi wasallam pale ambapo mathalan wewe unalea watoto wako. Wewe umeona mengi katika maisha, unaelewa maisha jinsi yalivyo, umepitia maisha yote na uzoefu katika maisha. Sasa hivi labda una muda wa miaka 50, 55 na kuendelea, umejua kusoma kuna faida gani na umuhimu wa kusoma. Leo unapokuwa wewe unazungumza na vijana wako, watoto wako ambao wa kike na wa kiume, unazungumza kwa hisia kubwa, jamani vijana wangu jitahidini, mimi mzazi wenu nataka nyinyi muwe katika nafasi nzuri, msome, msome dini, msome masomo haya ya mazingira ili muweze kumudu maisha yenu hapo baadaye, msipitie yale ambayo mimi nimepitia. Alafu anakuja mtu mwingine anaingiza maneno ya kuwapotosha wale watoto. Wewe utakuwa katika hali gani? Kwa kuambia msimsikilize huyu mzee, kapitwa na wakati huyu mzee, zama zake zimeisha, hakuna faida ya elimu yoyote, hakuna kitu chochote, mambo yote anayozungumza ni uongo mtupu, anawaharibia starehe zenu, nenda mkacheze mpira huko, angalieni matelevisheni, nendeni disco, nendeni. Wewe utakuwa na uchungu kiasi gani? Utakuwa na maumivu kiasi gani? Kiasi cha kwamba unahisi kabisa kwamba kuna mtu anafanya juhudi za makusudi za kuwapotosha watoto wako. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana ghira na watu wake, ana ghira na umma wake, anataka kuwaokoa umma wake. Na kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba haukuwa mfano wangu mimi na mfano wenu ni sawasawa na mtu ambaye amekoka moto wake katika usiku wenye kiza. Sasa wanakuja wale wadudu wale wanaoruka wanaofuata mwanga usiku, wanajiingiza katika moto kwa kufuata mwanga, kumbe kujiingiza katika moto ni kuangamia. Kwa hiyo na mimi nawazuia wale wadudu wasiingie kwa sababu wenyewe wanafuata mwanga, lakini ukweli ni kwamba wanakuja kuangamia. Kwa hiyo nawazuia, lakini kutokana na kasi kubwa wanayokuja nayo naweza nikawazuia wengine, lakini wengine wanaingia katika moto na wanaungua. Sasa mfano huu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutoa ni mfano ambao unatupa taswira kubwa sana kwamba Mtume alikuwa na wivu sana na umma wake, na ni sawasawa na anatuzuia tusiingie katika moto, lakini kuna watu wanakuja wanamfunga mikono yake kwamba wacha waingie. Sasa hii ilikuwa inampa maumivu, inampa uchungu kiasi cha kwamba Sengea anashindwa kulala usiku, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akarekodi aya nyingi katika Qur'an kwamba je, unataka kuiangamiza nafsi yako kwa kwao kutokuwa Waislamu? Je, sisi ndio tunaongoza tunayemtaka? Aya nyingi zimekuja zikimuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam asijiumize zaidi. Miongoni mwa aya hizo ni aya hii vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad na'lam annahum yaquluna innama yuallimuhu bashar lisanu alladhi yulhiduna bihi a'jami wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Tunaelewa kwamba wanasema kwamba wewe unafundishwa na mwanadamu ndio anakufundisha hayo maneno kuyazungumza, lakini maneno ambayo wanayazungumza hao wasiokuwa wanadamu hao wengine ni wanazungumza ulimi usiokuwa ni ulimi wa Kiajemi, ulimi usiokuwa wa Kiarabu. Lakini Qur'ani hii unayosoma wewe imeandikwa kwa Kiarabu fasaha, haiwezekani ukafundishwa na asiokuwa Mwarabu Kiarabu fasaha kama hichi. Kwa hiyo haya maneno yao wanayozungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ni maneno ambayo hayana hoja yote. Kwa hiyo kwa ujumla, ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaumia sana kuona watu wake hawamfahamu. Sio tu hawamfahamu, lakini wanamwekea vikwazo vya kufikisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitu ambacho kilikuwa kinamnyima raha, kinamnyima usingizi. Lakini kwa sababu yuko na mkewe Bi Khadija radhiallahu anha, alikuwa akimliwaza na kumwambia usikate tamaa, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe, na iko siku jambo hili litakuwa ni litakuwa jambo lilokamilika. Kwa hiyo anamliwaza, anampa moyo na anaendelea kufanya dawa yake. Hii ilikuwa ni njia ya tatu ambayo Makuraishi waliitumia katika kuzuia dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Njia nyingine ya nne ni njia ya yani kuwaondosha watu katika ajenda. Waliona kwamba watu wanapenda sana kusikiliza vitu vigeni vigeni, na hata kama hayaamini, lakini akisikia kuna mtume anazungumza, wanajua tutapata story kidogo pale ya kuzungumza. Yaani ilikuwa ni kama vichwa vya habari katika mji wa Makka. Kila siku wanangojea Muhammad kasema nini, inaanza kuenea mjini. Leo kaleta mpya, leo imekuja nyingine mpya kabisa, leo imekuja mpya. Kwa hiyo ilikuwa ni taarifa za habari zinazozungumzwa katika mji wa Makka, ni maneno ya Muhammad na masahaba zake wamezungumza kitu gani. Kwa hiyo watu wa Makka wanayatafuta. Sasa wakaona njia nyingine ni kuweza kuondosha hii ambayo sasa hivi imekuwa ni kama vichwa vya habari, kutafuta badili yake ya kuwashughulisha watu. Kwa hiyo wakatafuta mbinu, na kazi hii akapewa mnasara mmoja Mkristo anaitwa Nasr ibn al-Harith, kwamba bwana we, tunakupa jukumu sasa hivi la kufanya entertainment, kuwaburudisha watu. Wewe kazi yako itakuwa kwanza, tafuta vitabu vya story na hadithi. Nenda kasome kwa watu ambao wana vitabu vya paukwa pakawa, mastori yaliyotangulia ya zamani yale ambayo yana mvuto mkubwa sana. Hifadhi zile story, halafu jifundishe jinsi ya kuzizungumza zile story. Pili, tunakupa kazi ya kutafuta mabinti. Mabinti ambao wana sura nzuri, wana maumbile mazuri na wana uwezo mzuri wa kucheza na kuweza kufanya kule kuwaletea watu mvuto. Ukishafanikiwa, tunakuomba ufanye kitu kimoja. Wewe usiwe na uadui kabisa na Muhammad na watu wake, wala usiwaingilie. Wewe tafuta tu, ukiona Muhammad amekaa sehemu watu wamemzunguka, nenda sehemu ile pale, na wewe kaa pembeni pale, anza stori zako, piga story, piga story, chekesha watu, watu watacheka. Lakini baada ya story unasema tunaburudika kidogo, unaweka mziki pale, ngoma, wasichana wanakatika katika viungo vyao na nini, tuone itakuwaje. Kweli ikawa hii ni mbinu nyingine ambayo ilitumika na ilipangwa kabisa maalum na huyu bwana ambaye anaitwa Nasr ibn al-Harith, Mnasara, akachukua jukumu lile la kuwafanyia la kupambana na dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuweka entertainment za kuwavuta watu katika maeneo mengine. Kwa hiyo alichokuwa kikifanya, inapofika sehemu Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungukwa na watu wanamuuliza kuhusiana na maswali mbalimbali kuhusu Uislamu, Mungu wako nani, yuko wapi, anafanya nini, na yeye anakuja pembeni pale, anaweka kama ni meza yake au kitu chochote pale, na wale wasichana wake wanaocheza, wanenguaji wanakuwepo wako pale tayari, anaanza jamani, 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 naomba mnisikilize na mimi ninazo stories za kuvutia kweli kweli hapa. Hapo zamani za kale kulikuwa kuna mfalme mmoja huko Uajemi alikuwa anaitwa. Sasa watu wanatoka katika Muhammad wanakuja kuanza kusikiza zile story, na baada ya mapumziko ngoma inawashwa, wasichana wanacheza. Binadamu kawaida yake anapenda vitu ambavyo vinamsahaulisha matatizo. Watu wanaishi katika matatizo, wanaishi katika umaskini inawezekana, wanataka vitu vya kuwa entertain, vitu ambavyo vitamfanya asahau yale anayozungumza. Akienda kumsikiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapata maneno mazito.
Mtume anazungumzia moto wa Jahannam jinsi ulivyo, adhabu za moto wa Jahannam, lakini anazungumzia pepo vile vile, anazungumzia vitu ambavyo vinatakiwa Muislamu kuvifanya. Kwa hiyo hizi ni responsibilities, ni majukumu. Kwa hiyo mtu mwenye roho nyepesi anakimbilia katika story na hadithi na mziki, anapotelea kule. Kwa hiyo hii ikawa ni mbinu vile vile ya kuvuruga vikao na mikutano ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mbinu hii inatumika hadi sasa. Zama zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani imerekodi. Wakati Mtume akisoma Qur'an au Abu Bakar akisoma Qur'an, Abu Bakar alikuwa anaswali anasoma Qur'an yani hadharani, alikuwa anaswalia nje. Kwa hiyo akianza kuswali Allahu Akbar, anasoma Qur'an, watu wanamzunguka wanasikiliza ile Qur'an. Ikaonekana kwamba watu wanaathirika. Na Mtume akisoma watu wanaathirika. Na baadhi ya masahaba walikuwa na sauti nzuri kama kina Abdullah ibn Mas'ud, baadaye watu wanaathirika. Kwa hiyo Makureishi wakaja na mbinu nyingine pamoja na mbinu hii ya kuwastarehesha watu na kuwaondosha katika ajenda, kwa kuambia kwamba watu wao, jamani, Qur'ani msisikilize. Msisikilize Qur'an. Ipigieni kelele, ifanyeni fujo. La tasma'u li hadha alquran walghaw fi. Msisikilize Qur'an, ifanyeni fujo. Ikianza kusomwa nyinyi pigeni madebe mpaka anyamaze. Kwa sababu gani? Mkimwachia anawaroga watu, wanabadilika, wanakuwa Waislamu. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni mbinu, na hii mbinu ya kuleta anasa na wanenguaji na mziki na story na ni kama televisheni hivi sasa hivi, nayo ilikuwa ni njia za kuweza kuwafanya watu wasifanye nini, wasisikilize maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika zama tulizonazo, Qur'ani ipigieni kelele isisomwe. Sio tena kupiga kelele na madebe, la, kelele sasa hivi katika njia za teknolojia, Qur'ani haisikilizwi. Sehemu yote ni Qur'ani yani anasa zinaingizwa kiasi cha kwamba hakuna mtu hapati nafasi ya kuweza kuisikiliza ile Qur'an, kuipiga vita Qur'an kwa maana ya ufahamu wa Qur'an. Angalia tamthilia ambazo tunaziangalia ndani ya mwezi wa Ramadhani sasa hivi zilivyoandaliwa. Tamthilia hizi zinaanza kuandaliwa kuanzia labda mwezi wa Jamadil Awwal, mwanzo kabisa. Haziandaliwi kwa ajili ya mwezi mwingine, ndani ya mwezi wa Ramadhani, na inatangazwa kabisa, Ramadhani hii tamthilia itaanza, Ramadhani ya kwanza tamthilia, bonge la tamthilia linakuja, sijui na hivi na hivi na hivi na hivi. Yote hiyo ndugu zangu ni kukufanya wewe usifaidike na ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni mbinu ambazo zimefanywa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na zinaendelea mpaka sasa hivi. Maeneo ambayo ndio mtu anatakiwa afaidike ni mwezi wa kuchuma, mwezi ambao tunatafuta maghfira kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wallahi kuna watu wanashinda katika tamthilia mpaka wakati wa kula daku. Yeye yuko kwenye TV anabadilisha tu channel, anabadilisha channel, anabadilisha channel, anabadilisha channel. Akishakula daku analala, anaamka labda saa 6 saa 7 ya mchana, akishapiga mswaki na nini na vitu kama hivyo, anarudi tena anakaa katika kiti anaangalia ambazo hajaziangalia jana. Kwa hiyo ameandaliwa vitu ambavyo vitamfanya asisome Qur'an. Ameandaliwa vitu vitakavyomfanya kwamba asilete istighfar. Ameandaliwa vitu vitakavyomfanya kwamba asitafakari maisha yake. Ameandaliwa vitu vitakavyomfanya asiunganishe undugu na familia yake. Kwa hiyo mpaka mwezi wa Ramadhani unamalizika, wallahi hajafaidika kabisa na mwezi wa Ramadhani zaidi ya kwamba amefunga, amejizuia na chakula mpaka magharibi, lakini hakuna zaidi ambacho amekipata. Hizi ni mbinu ambazo zilikuwa zinatumika katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini zinaendelea kutumika mpaka sasa hivi. Qur'an inapigiwa kelele, inafanyiwa fujo, watu wasielewe, watu wasifahamu, lakini vile vile watu wanastareheshwa na vitu vya kipuuzi vya duniani hapa katika hesabu ya Uislamu wake, katika hesabu ya kuelewa mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, ni muhimu tukazinduka, ni muhimu tukazinduka, hususan tukiwa tupo katika ibada muhimu ambayo tunatarajia kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe maghfira. Tunaishia hapo kwa leo, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutakutana katika kipindi kijacho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.